Kumeibuka wimbi la taasisi na programu tumizi za mitandaoni zinazotajwa kwa jina jingine kama application zinazotoa mikopo kwa wananchi kupitia njia ya simu au ana kwa ana, lakini wengi wao wamekuwa mwiba kwa wananchi badala ya kuwa msaada kwao. Kukuza biashara na nia ya kujikwamua kiuchumi ni miongoni mwa sababu zinazosababisha wengi kuomba mikopo hiyo, huku kwa sasa kukiwa hakuna njia rahisi ya mwananchi kujua uhalali wa kampuni zinazotoa mikopo hiyo, jambo ambalo limeisukuma Benki Kuu kunusuru hali hiyo. Wanufaika wakubwa hapa ni wananchi ambao wanaeleza furaha yao juu ya mfumo huo.
Tunakopa sisi mikopo, lakini tukisha kukopa hii mikopo tunakubaliana utalipa kwa muda wa miezi 3 au miezi 4 kwenye vikampuni vingine ambavyo havijasajiliwa. Lakini hatima yake tunajikuta tunalipa ile miezi 4 yote inamalizika na bado tunaendelea kulipa, hatujui tatizo nini. Lakini kwa huu mfumo alioleta Benki Kuu, wafanye mfumo kama wa kufanya kitambulisho cha Mtanzania. Watu wanaotaka kukopa tuingie katika simu, tutizame, tuchague namba, tujue kikundi hichi kimesajiliwa au kikundi hichi hakijasajiliwa.
Kwa kuwa imeanzisha ili pia ihakikishe inatoa elimu mbadala kwa jamii namna ya kuitumia hii application ili iweze kuwa na manufaa, isiwe tena mwiba kama ambavyo ilivyokuwa kwa zile asasi zilizotokea.
Taasisi au applications 10 tu mpaka sasa ambazo zimepata hiyo idhini ni wale ambao wamekidhi hivi vigezo, kwamba unapoingia tu kwenye kukopa kwenye application yao, mara moja inakuja mbele yako kwamba hii application inamilikiwa na taasisi fulani yenye makao ofisi zake sehemu fulani na namba ya simu ambayo inapatikana ni hii. Hilo la kwanza. Lakini pia kabla hujaenda kukopa unaona vigezo na masharti. Na pia tumeweka zuio la kuingia kwenye phone book yako, kujua simu zingine zilizoko kwako, kujua mitandao mingine ya kijamii ambayo unayo na vitu kama hivyo. Kwenye mchakato wa kuja na namba ya ile wanaita USSD code ambayo itamrahisishia mtu kuingia kwa kupiga labda star 100 na ngapi star na kuuliza kama hii taasisi ipo ina leseni kutoka benki. Huu ni mchakato ambao tumeuanza. Unaweza kutuchukua muda kidogo kwa sababu ni tunataka kuifanya kwa namna pana kidogo, lakini tunaamini labda ndani ya miezi 8-9 tutakuwa tumefika pale.
Kutokana na malalamiko na heka heka ambazo wananchi wamekuwa wakipitia kwenye mikopo hiyo, Benki Kuu imeweka wazi hatua nyingine ambazo wameshazichukua katika kukabiliana na changamoto hiyo.
Ziko taasisi ambazo zimefungwa na ziko taasisi ambazo ziko mbioni kufungiwa, lakini pia ziko taasisi ambazo zimepewa adhabu mbalimbali, kwa mfano kusitishwa, kuambiwa kwamba kwa muda wa miezi 3 au miezi 6 usitishe biashara hii mpaka utakaporekebisha jambo 1, 2, 3 na 4. Wengine wote bado wanaendelea kuhangaika kukidhi vigezo, lakini wengi tu ni kama wameamua kuachana hii, kwa sababu tulifuta application zaidi ya 75 80, lakini maombi tulionayo labda ni 20 tu au 25.
Aidha, licha ya hatua zote hizo, swala la uelewa kwa pande zote mbili, wakopaji na wakopeshaji, bado ni mdogo, jambo ambalo linaendelea kufanyiwa kazi na Benki Kuu kwa kutoa elimu kupitia mtaa kwa mtaa.